Alright, now mwanadada maarufu na mrembo Menina ambaye pia ni msanii wa Bongo Movie, anaigiza filamu ila pia ni MC maarufu kwenye masuala ya masherehe and stuff like that. Amestep kwenye Refresh leo na amezungumzia kuhusiana na kampeni yake aliyoiandaa ya Karibu Mwanangu, na kupitia kampeni yake hiyo ameweza kutoa msaada katika hospitali ya Kisiwani iliyopo Kigamboni, ambapo alienda kutoa msaada kwa wamama waliojifungua, wamama wajawazito, katoa misaada mbalimbali, pampers, mabeseni, ili kuweza kuwasaidia kujikimu katika kipindi hicho cha uzazi. Lakini pia tumempata leo kwenye Refresh akizungumzia sababu ambazo zilimpelekea mpaka akaona aende kutoa msaada kwa upande huo, ni kitu gani ambacho kimemsukuma yeye kwenda kutoa msaada huo.
Mpango nilikuja nao mimi mwenyewe kwa sababu kwanza mimi ni mama, nina mtoto, naelewa hasa kwa kuna wazazi ambao wana changamoto mbalimbali. Kuna watoto ambao wamezaliwa katika yani wamezaliwa mapema, yani wale njiti. Kwa hiyo wote wana changamoto zao. Kwa hiyo nikaona mimi kama mama na napenda watoto na na uchungu na watoto, why nisiwe karibu na watu ambao nawapenda? Na ndio maana nashukuru sana hospitali imenipa ubalozi, wameniruhusu nimekuwa balozi wa watoto katika hospitali hii. Kwa hopefully huko mbeleni nitafika mpaka mikoani, vijijini, niweze kuwa balozi wa watoto katika wigo mpana zaidi, nisiishie tu hapa katika hospitali ya Kisiwani Kigamboni. Kiukweli mwanzo huwaga ni mgumu kidogo, uko challenging. Kwa hiyo mwanzoni nimeanza mimi kama mimi kwa support ya watu wangu wa karibu. Yeah, nawashukuru sana. Pia nawashukuru nyinyi kama media sana kwa kuja. Yeah.
Anyways, tukimzungumzia Menina, kuna vitu vingi sana ambavyo umepitia katika safari yako as an artist, mtu maarufu. Kuna ups and downs hapa nyuma ambazo ulipitia kuhusiana na video ile ambayo ilileak mitandaoni na kupelekea probably as a human being lazima ilikupa some tough times and stuff like that. Ila tukikuangalia sasa hivi ni mtu fulani ambaye yani una stress ndugu yangu, yani you good, yani uko poa, you're not depressed, everything is good. Uliwezaje kuvuka ile na haikukuletea labda shida yoyote ikija kwenye upande wa kibiashara, labda ikakufanya ukose show za kwenda kuhost as an MC, au ikakuletea ugumu wowote kwenye kazi yako, ukakosa labda deals za makampuni makubwa kama vile mnavyopata watu maarufu? Just in short, utueleze ilikuletea changamoto gani as an artist?
Kiukweli mimi changamoto kwangu nazichukua kama njia kuu ya kuweza kutoboa. Kwa hiyo kiukweli mimi sizichukulii changamoto zinifedhehesha ama zinirudishe nyuma. Mimi kwangu hakuna ambacho kilikwama kwa sababu nilishajipanga since before. Kwa hiyo kila kitu changu naona kimeenda. Yeah, niko tu okay. Kama ni kazi still napiga. Yani kazi tu, you know, ukiuna Yes, of course.
Deal za MC zilikuwa zinatokea.
Yani nikwambie kitu in life, unatakiwa muda wote uwe unawaza, yani utakuwa uwe positive, yes. Na unapokuwa positive nothing can go wrong, yeah.
Kuna tamthilia yetu kabla vitu vingine kutokea ilikuwa unafanya. Nataka tujue mpaka sasa hivi utaratibu upoje. Utarudi tena kule au huwezi kurudi kutokana na matatizo yalitokea kule pia?
Hakuna tatizo ambalo limetokea. Kwanza ndo yani muwe tu ready kwa sababu kuna kitu kingine kinakuja. Mfuatilie tu mitandao yangu ya kijamii. Pia turudi huku huku katika swala la kampeni yangu ya Karibu Mwanangu. Newborn, New Life, Karibu Mwanangu. Kwa yeyote yule ambaye atakuwa interested kuweza kusupport hizi activities zangu za kwa ajili ya watoto juu ya kampeni yangu ya Karibu Mwanangu, anaweza kanifollow Instagram, DM akanicheki kupitia Menina Alegria. Natumia Menina Alegria.
Una confidence.
Yes.
Confidence ya nguvu na ujasiri.
Thank you. Mwanamke lazima ujiamini.
Wanawake walipata matatizo naambia nini?
Inuka, jikung'ute, songa mbele.
Ila bwana, ukimtazama Menina, as I told you, you look good na mambo yako ni mazuri mwenzetu. Ukiangalia kazi nzuri, nyumba nzuri, gari unaloendesha sio la kitoto, yani sio gari, ni gari, okay, which is a good thing. Maswali ya watu kama kawaida, kuna sponsor labda ambaye anakuwezesha kuwa hapo ulipo, au ni juhudi zako tu na mpambanaji, mwanamke mwenzangu?
Okay, mimi ni MC Tena sio tu MC, mimi ni international MC. Kwa hiyo nina kazi zangu ambazo ninafanya, nina budget zangu ambazo najipangia. Napenda vitu vizuri, napenda kukaa kwenye nyumba nzuri, napenda kudrive gari nzuri. Yeah, of course sina gari mbaya, gari zangu zote ni nzuri na
Zipo ngapi zote? Ngapi?
siwezi kuzitaja.
7.
Ambayo moja imetumika kwa ajili ya mambo mengine. Yani zinanisaidia katika changamoto zangu mbili tatu kufika sehemu mbalimbali na kama kuja huku na sehemu mbalimbali ya. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi ni mpambanaji, ni I'm a young lady plus a woman, I'm a mother. Kwa hiyo ukishakuwa mama akili inatanuka, yani kadri siku zinavyokwenda maisha na changamoto za kimaisha zinazidi kukupa akili ya kutafuta. Kwa hiyo nashukuru kwanza kwa kunisifia.
Sababu kushangaa kadi umepokonywa mara nini ukalia tu, tunajua nini.
Hakuna, yani hakuna mtu ambaye yupo. Kitu ambacho kipo nyuma yangu mimi ni kazi yangu na malengo yangu. Yeah, ndio hivyo.